Mtu ana hali mbaya, trafiki barabarani ana hali mbaya, mwalimu anayelipwa shilingi 600,000, chakula kwa siku 20,000, anafundisha shule ambayo akipanda basi ili afike shule anapanda toyo, mshahara unaishia kwenye nauli.
Kweli kabisa.
Unakuta gari ya polisi barabarani imeishiwa mafuta, anakuja mkuu wa mkoa hapa anaanza kupita kutafuta pesa. Unasikia kuanzia sasa talipa jeshi la polisi mafuta kila mwezi. Jeshi la polisi bajeti yake ni wizara ya mambo ya ndani. Huu ni utapeli. Anafanya hivyo ili akipita kwa wafanyabiashara atafute pesa, awe na sababu ya kuomba pesa. Makonda, acha kutafuta pesa kwa wafanyabiashara. Kutafuta pesa ya mafuta ya jeshi la polisi ni utapeli. Unatafuta njia ya kufikia matajiri. Huu ni utapeli. Ili akionekana kwenye TV ataenda kwa Leopard, ataenda kwa Benson, anasema nimetangaza mpango wa kusaidia jeshi la polisi, tusaidieni. Wakimpa milioni 50 anafikisha milioni 10, 40 zitakwenda kwake. Huu ni utapeli. People, unawatafutiaje polisi mafuta wakati kuna wizara ya mambo ya ndani? Kama polisi hawana mafuta, maana yake hatulindwi, hatulindwi, hatulindwi. Ukiona unampelekea mke wako nguo barabarani, maana yake ametoka nyumbani uchi. Hii ni aina nyingine ya utapeli umekuja nchini. Natangaza kusaidia, nikishatangaza kusaidia napata gia ya kuingia matajiri wa mafuta, napata gia ya kuingia matajiri wa utalii. Na haya maneno nasema kwa sababu wanasema kwa mzee, umesikia, tunataka tuwasaidie polisi wetu wapate nguvu. Yanaitwa mashindano ya kitapeli. Unawezaje ukaita mashindano ya pikipiki kwa pikipiki ambazo sio za michezo, kwa watu ambao hawana training, kwa watu ambao hawana certificate ya michezo? Unapeleka watu, watu wanakufa, watu wamekufa. Unasikia mashindano ya pikipiki, anaenda anapita tena. Si unasikia nimetangaza mashindano ya pikipiki, naomba sapoti yako, tusapoti vijana. Bodaboda, Toyo, Salford sio pikipiki ya mashindano. Mtu anaingia kwenye pikipiki, kwenye mashindano ya pikipiki, anatakiwa kuwa na cheti cha mashindano, amefundishwa, amepata practice, na pikipiki ya mashindano zinajulikana. Pikipiki moja ni zaidi ya milioni 40 ya mashindano. Unapeleka hizi pikipiki hazina shoka za mashindano, vijana wanafanya mbwembwe, asubuhi tunasikia watu wamekufa, hatua haichukuliwi. Jamii imepoteza matumaini.